Wafanyabiashara wa mazao ya misitu kutoka katika chama cha jamii na misitu wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wameilalamikia serikali kupitia kwa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kwa kile walichodai kutokuwa na mahusiano bora na wafanyabiashara hao kunakwenda sambamba na uwepo wa tozo kandamizi kwao. Yamezungumzwa hayo katika kikao kazi walichoketi kwa lengo la kujadili kero mbalimbali katika ukumbi wa mikutano wa Mashujaa Business Center ulioko Nangurukuru, ambapo wamesema kuwa katika kutoa huduma ya nyundo kwa wavunaji unalazimika kulipia mafuta ya gari ya TFS licha ya zoezi hilo kupelekea kukusanya mapato makubwa ya kodi kwa serikali.
Jambo la kwanza ni mahusiano ya serikali, baina ya serikali na sisi wafanyabiashara. Changamoto iliyokuwepo ni serikali imeshindwa kutulea sisi kama wafanyabiashara, lakini pia ikiwa kama sisi ni wananchi wake na ni raia wake, ina kila sababu na ya kutuhudumia kwa kile kitu ambacho tunachokijua. Ishu kubwa ukiangalia kwenye ishu ya sakata la vipimo na changamoto mbalimbali zinatokana na serikali yenyewe. Kwa mfano, wanakaa wenyewe wanapanga pasipo kutuhusisha sisi wenyewe. Leo tunaweza kumfanya yani, kufanya kama mfanyabiashara mdogo kama mimi, sina utambuzi wa kujua nitahudumiwaje. Kwa hiyo ni rahisi hata mimi mwenyewe kufanyiwa ubabaishaji upande wa huduma. Mimi pengine nishakuwa na mzigo wangu na leseni zangu, lakini sijui hizi leseni zinaweza zikahudumia mzigo wangu kwa kiasi gani. Sasa inapotokezea wakati mwingine, kwa mfano kama sasa hivi mfumo unasema balance inabaki kwenye mfumo, haiwi kwenye leseni. Serikali haifanyi urafiki baina ya sisi wafanyabiashara na serikali kwa kutufahamisha baadhi ya yale majambo ambayo wanaotupangia sisi. Kwa hiyo ina maana ni majambo tu ambayo wanapanga dhidi yetu sisi. Kwa mfano ile ongezeko la volume mfano hawajatuambia. Unafika ofisini kulipa leseni, unataka huduma, unaambiwa sasa hivi ongezeko labda ni nitakiwa kupatiwa huduma. Kama mwanzo ulikuwa unagonga CBM 10, mfano ambao za 2 kwa 8 kwa 8 ilikuwa na wastani kupata mbao 100 kama na 35, lakini ukirudi sasa hivi zimepungua. Sasa ni yani, ukiona ni kama serikali inatufanyia, yani ni watu ambao wamekaa wanatuchukulia kama sijui nitumie lugha gani kiukweli, yani kama ghushi fulani. Ni bora wangetuambia tu kwamba CBM zimeongezeka kutoka kwenye 290,000 mpaka kuja kwenye 300,000 na bei fulani. Lakini ukipiga hesabu ya mfano ya mimi na mbao za 1 kwa 9 kwa 11, kwa hesabu ya zamani, kwa volume ya zamani, nilikuwa napata mbao 175 kwa CBM 10. Lakini kwa sasa mfumo huu mpya napata mbao 155. Tuashumu kwa maana ya hesabu ya thamani ya CBM ni ile ile, mfano 290,000. Lakini ukiangalia hapa tayari zimekatwa pisi 20, ambao ukiigawa ni wastani ina CBM moja. Kwa hiyo kama mbao zako mwanzo zilikuwa zinahudumia CBM 10, sasa hivi natakiwa ulipe CBM 11. Serikali haijatufahamisha juu ya jambo hili. Kuna issue ya mimi inawezekana nikawa na balance, leseni yangu na balance. Lakini checkpoint, ninapofika checkpoint au unapofika kwa mtu mwingine yeyote, hawezi kujua kama leseni yangu ina balance zaidi ya kwenye mfumo, mpaka mtu aingie kwenye mfumo. Lakini Haiandikwi.
Haiandikwi kabisa kwenye leseni.
Yaani sasa hivi inapokuwa balance inakuwa ndani ya mfumo. Kama kwenye kituo hawana kwa nini kuingia kwenye mtandao, ina maana ni mtu ambaye anaweza kuwa akabahatisha tu. Lakini katika hilo hilo kwenye hiyo balance inawezekana sasa mimi nikawa na excess. Nimefika kwenye kituo, nimekaguliwa mzigo wangu na excess. Excess ambayo inawezekana hiyo balance ikabeba ile excess. Lakini vituoni sheria imeweka kwamba hawawezi kukulipisha.
Siku ya leo bado niko katika mwendelezo wa ziara zangu kutembelea wafanyabiashara wa wilaya zote wa nchi hii katika kupata kero, changamoto na mapendekezo. Leo niko wilaya ya Kilwa, nimekutana na wafanyabiashara mazao ya misitu wilaya ya Kilwa. Kwenye changamoto na matatizo mengi huwa yanafanana na wilaya na wilaya, lakini wao leo wameongezea matatizo ya changamoto zao ambazo zinawakabili. Wameendeleza ile changamoto ya vipimo kwa sababu sasa hivi kuna upimaji mpya, yani kwamba kiasi cha mbao wanachokipata kwenye CBM moja kinapishana na kiasi cha mbao ambacho walikuwa wanakipata miezi miwili mitatu iliyopita. Nikawauliza kwamba mmeshaletewa GN mpya ambayo imeleta hivyo vipimo, wamesema wao hawajapata GN, na hata mimi kiongozi wao sijaona GN mpya ambayo inaeleza utofauti na upungufu wa vipimo hivyo. Kwa hiyo kama kuna kuja vipimo vipya bila wadau kupewa taarifa, ina maana hata kwenye biashara zao zinakuwa ni ngumu katika kuendana na soko. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye ushirikishwaji kwamba wafanyabiashara mambo mengi hawashirikishwi. Wangekuwa wanashirikishwa wangejua kwamba kuna GN mpya imekuja na sasa hivi vipimo ni vipya, kwa hiyo wangejipanga na wasingelalamika. Kwa hiyo vile vile nao wamekuja kwenye swala la mageti, wameendelea kusisitiza kwamba mageti nayo ni msumari wa moto kwao. Wanakuja geti moja, mtu anakaa masaa 4 5. Anakaguliwa geti la kwanza, anaambiwa imezidi CBM moja, anashushiwa silipa 5. Anaenda kwenye geti la pili, anaambiwa hapana, zimezidi CBM 2, anashushiwa silipa tena 5. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kubwa sana za kwenye mageti. Kwa hiyo kila wilaya unayopita unaambiwa changamoto za mageti, changamoto za mageti. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara hawako sahihi, huwa wana tabia kufanya dodging katika upakiaji wa mizigo, lakini sio wote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika mageti isionekane kama kuna changamoto ilimtokea mfanyabiashara mmoja basi wakaunganishwa wote kwamba wana changamoto ambazo zinafanana. Pia wameeleza changamoto ya tozo ya kwenda kupewa huduma ya nyundo. Mfanyabiashara mmoja wakati anaenda kupewa huduma ya nyundo anaambiwa mathalan nilipia 200,000 ya mafuta ya gari. Sasa tunajiuliza na wafanyabiashara wanajiuliza, ina maana TFS hawajaweka hela ya mafuta kwa ajili ya kwenda kumhudumia mteja wao? Wafanyabiashara wa Kilwa wameenda mbali zaidi, wanasema hata kama ni sehemu moja ina wateja watatu, kama huyu ametoa 200,000, mwingine anatoa 200,000, mwingine 200,000, sehemu ambayo ya mafuta ya shilingi 150,000. Sasa tunajiuliza, mfano mfanyabiashara mmoja ameenda kugongewa CBM 20. CBM 20 analipia milioni 6 almost. TFS wameshindwa kutoa 150,000 ya mafuta ya gari kwenda kumhudumia mtu ambaye ametoa milioni 6.